Kwa yule anayegombea na hata kwenye mchakato mzima kuanzia kampeni hadi kwenda kumalizia uchaguzi mkuu ambao unatarajiwa miezi 6 kamili leo, ikiwa ni tarehe 8 mwezi wa Februari. Tumesalia na miezi 6 kabla ya uchaguzi kufanyika. Hizi ndizo taarifa za KTN leo. Seneta mteule Paul Njoroge alifikishwa mahakama ya Naivasha na kufunguliwa mashtaka ya kuzua rabsha na kuvuruga amani alipowafyatulia risasi wafanyikazi wa kampuni ya mafuta ya Vivo Energy hapo jana jioni. Hata hivyo, aliachiliwa kwa dhamana ya shilingi 50,000 pesa taslimu, huku kesi yake ikitajwa tena mwezi wa Aprili. Mashirima Kapombe na maelezo zaidi.
Kisa hiki cha hapo jana ndicho kimesababisha masaibu ya seneta mteule Paul Njoroge ambaye hii leo amefikishwa mahakamani. Seneta Njoroge ameshtakiwa kwa kusababisha vurugu katika kituo kimoja cha mafuta alipowafyatulia risasi wafanyikazi wa kampuni ya Vivo Energy. Lakini wakili Steven Luseno anayewawakilisha wafanyikazi hao amepinga shtaka hilo akisema halitoi hali halisi ya mambo yalivyokuwa.
Within the environment of the Naivasha.
Wakili anataka shtaka hilo lijumuishwe na lile la kutumia silaha yake visivyo. Wakili amesisitiza kuwa hatua ya Seneta Njoroge ilihatarisha maisha ya wafanyikazi hao. Aidha, ameitaka kesi ihamishwe kutoka Naivasha hadi Nairobi kwani wateja wake hawana imani kuhusu usalama wao na kuwa mshtakiwa anastahili kukatazwa kuwasiliana na walalamishi. Lakini wakili wa Njoroge Francis Mburu akapinga kauli hiyo kwa msingi kuwa walalamishi hawajaandikisha taarifa rasmi za kutishwa kwa njia yoyote. Kizaazaa cha hapo jana kilitokea wakati wafanyikazi wa kampuni ya Vivo Energy walipokuwa wanakifunga kituo cha mafuta ambacho Seneta Njoroge anasimamia kwa kukosa kufuata masharti ya kuendesha biashara hiyo. Hata hivyo, Seneta Njoroge alipata kibali kutoka mahakamani kilichotoa maagizo ya kusimamisha shughuli hiyo hadi kesi isikizwe na kuamuliwa mahakamani. Mvutano kati ya seneta na